Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Kishki TV, tumekutana tena katika kipindi chetu pendwa Ijue Qur'ani, tukiwa na Ahkamul Qur'ani Alkarim. Tuliachia pale katika sali lilikuwa ma huwa alwaqfu alqabih, tulimaliza ma huwa alwaqfu alhasan. Alwaqfu alqabih, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV, alwaqfu ni kituo au ni kisimamo au ni sehemu ya kupumzika baada ya kuishiwa na pumzi. Alwaqfu alqabih ni hii, huwa alwaqfu ala lafdhin, ni kusimama kwenye neno ghairi mufidin, halina faida, halileti faida, maana yake sio zuri. Liadami tamami alkalam, kwa kutotimia maneno yako hayajatimia. Waqad ta'allaqa ma ba'dahu bima qablahu, na neno uliosimamia lina uhusiano mkubwa na lile neno lililokuwa nyuma uliolipita, uhusiano wake ni mkubwa mno kimatamshi wa maana, lakini pia kimaana. Kalwaqfi ala bismi, kusimama katika neno bismi, min bismillah. Unajua fika bismi, tukifasiri tunasema kwa jina. Ukisema kwa jina, kuna uwezekano wa kuleta idhafa ya jina lolote mbele au yoyote mbele. Bismillah, bismil malaika, bismil rasuli, bismi, vipi unakusudia nini? Kwa hiyo inaleta shubha kidogo, wasiwasi na itadhana nyingi tu, mtu anaweza kadhani unakusudia nini. Kusimama katika neno kama hili, waqfun qabih. Bismillah, wewe ukasema bismi, hatujui umeliegemezea wapi, na wakati hili neno tunalo min bismillah, linakamilishwa na bismillah, pale ndio afadhali, lakini bismi unakuwa hueleweki. Wa ala alhamdi ukasema alhamdu, alhamdu linani? Lillah, lirrasul, liman? Kwa hiyo unakuwa bado hujatambulika, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa wa neno ambalo wewe unalolisoma hapo uliposimama na kinachokuja. Kwa hiyo neno kama hili ambalo linahitaji kitu kingine, maana haijakamilika, inahitaji maneno, basi tahadhari sana sehemu hiyo, usisimame, kwa sababu hili alhamdu mina alhamdulillah. Wa ala malik, ukasoma huko alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik. Malik vipi? Malik nani? Au malik yawm, la, hi waqfun qabih. Yaum gani? Yaum ad-din, yaum at-tijara, yaum nini? Haieleweki. Kwa hiyo si vyema kusimama katika neno ambalo lina uhusiano mkubwa na kuhitajia neno ambalo linalokuja mbele yake, ili sije likaleta shubha ya kusema hiyo ni siku ya aina gani. Kwa hiyo sehemu kama hizo, min maliki yaumiddin, liannahu la yu'lamu, haieleweki, ila ai shay'in udhifa, imeegeshwa au imeegemezwa kwenye nani, kitu gani, neno gani, au ala kalamin yuhim, au imeegemezwa kwenye maneno. Mtu anakuwa na dhana, huenda imeegemezwa kwenye maneno ambayo yuhim, inaleta dhana, inaleta wasiwasi, wasfan, kwa maana inawezekana ikawa wasifu wake sio sawa, inaleta dhana mbaya katika sifa. Tunalisifu kwenye nini? Tunalisifia neno lako kwa nani, ambalo inawezekana ile inaleta dhana ambayo la yaliku bihi taala, haiambatani, haihusiani na Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hali hiyo usisimame sehemu kama hiyo ambayo itatuletea dhana, huwe ndio unataka kuleta wasifu ambao sio wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama sayati, kama atakavyoeleza shekhe, kama anavyosema, kama itakavyokuja.
Bayanuhu, kama utakavyokuja ubainifu wake insha Allahu taala pale Mwenyezi Mungu mtukufu atakapohitaji au akipenda. Fi ghairi hadhihi risala, lakini katika message isiyo kwa hii, maanake hii kaita kama message, na anaendelea kusema tena si kibarua hiki, haithu hadhihi mukhtasara, kwa sababu kijitabu hiki anasema ni mukhtasara, ni kimefupilizwa, kimefupishwa, yani summary tu ya ahkam tajwid. Swali likaja, fi kam mawdhi'in yaskut Hafs, ni sehemu gani, sehemu ngapi kwa idadi Imam Hafsi huwa anafanya sakta, ananyamaza bila kupumua? Fi kam mawdhi'in, ni sehemu ngapi yaskutu, ananyamaza au anakaa kimya Hafs, Imam Hafs. Jawabu, yaskutu fi arba'ati mawadhi'a, huwa ananyamaza sehemu nne. Al-awwalu, sehemu ya kwanza Imam Hafs analeta sakta, ananyamaza ghafla bila ya kupumua sehemu nne. Fi surati al-Kahf, sehemu ya kwanza katika surati al-Kahf ipo qauluhu ta'ala, mwanzoni tu pale aliposema walam yaj'al lahu iwaja qayima, pale mwishoni mwa aya, lakini kwa anayeunganisha pale, basi pale kuna sakta latifa. Walam yaj'al lahu iwaja qayiman liyundhir. Kwa hiyo utasimama pale, kwa maana no, utanyamaza kwa kiwango cha haraka mbili tu. Thumma yaskutu, ananyamaza pale, iwaja saktatan latifa, kinyamazo kidogo, maana kwa muda mchache tu, min ghairi tanafusin, bila ya kupumua. Wayaqulu, na hapo ndio utapigia mstari, min ghairi tanafus, usipumue, sio unakwenda pale walam yaj'al lahu iwaja qai, la, wewe ukishapumua tu umeharibu, anza upya, hakuna sakta hapo. Sakta uruhusiwi kupumua, na hiyo ni sheria ya usomaji. Ukifika hapo iwaja qayiman liyundhira ba'san shadida, sawa sawa. Wayaqulu qayima, afu ndo anakuja kusema neno qayima baada saktati latifa. Wathani fi surati Yasin, ya pili katika surati Yasin, qauluhu ta'ala man ba'athana min marqadina, min marqadina hadha. Pa unasimama min marqadina hadha ma wa'ada arrahman, unaleta sakta latifa min marqadina pale na, alafu uelete hadha. Hapa kuna sakta latifa, haraka mbili, alafu unaanza hadha, min marqadina hadha ma wa'ada arrahman. Utaendelea baada ya haraka mbili za sakta latifa. Kwa hiyo anaposoma Imam Hafsi sehemu kama hiyo, akishafika min marqadina thumma yaskutu, ananyamaza kidogo, kama taqaddama, kama vile ilivyotangulia hapo nyuma, yaskutu qalilan, maana sakta latifa kama taqaddama. Wa yaqulu, alafu usema hadha ma wa'ada arrahman, aendelea mbele. Wathalith, sehemu ya tatu ambayo Imam Hafsi analeta sakta latifa fi al-Fatiha, katika surati al-Fatiha, qauluhu ta'ala waqila man raq, waqila man raq, unasimama man raq, haraka hizo mbili. Kwa hiyo sehemu kama hizo nne ambazo hizo ambazo amezitaja shekhe, ambayo tunaendelea nayo sasa hivi ni ya tatu, ndimo Imam Hafs analeta Sakta. Kwa hiyo akishafika hapo waqila man, husimama, thumma yati qaul daq waqila man daq. Warabi, sehemu ya nne, fi surati Almutaffifin, katika suratu Almutaffifin, qauluhu ta'ala kalla bal, thumma yaskutu, hunyamaza, kama dhukira, kama ilivyokushatajwa hapo nyuma. Wayaqulu, nusema dhan, kalla bal dhana ala qulubihim, kalla bal dhana ala qulubihim, waqila man dhaq, waqila man dhaq, man ba'athana min marqadina hadha. Namna hiyo. Kwa hiyo tunaposoma basi tunakuwa makini katika sehemu kama hizi ambazo zina ruhusa kupitia Imam, hasa sisi tunamfuata Imamu Hafs an Asim. Kwa hiyo insha Allah tuwe tunajua Imam Hafs ana sakta nne ndani ya Qur'an tukufu. Tumeona mwanzo kwenye suratu Al-Kahfi mwanzoni tu pale, na pili tumeona katika suratu Al-Qiyama, na tatu tumeona katika suratu Yasin, mwisho tumeiona katika suratu Al-Mutaffifin. Hizo ndio katika sakatat ambazo Imam Hafs huwa ananyamaza kinyamazo ambacho hakina pumzi, kwa maana hapumui. Tukifanya hivyo ndio itakuwa tumetekeleza utaratibu ambao unahitajika katika usomaji wa Qur'ani, kwani kila jambo lisilokuwa na maelekezo hilo litakuwa lina wasiwasi kidogo katika ufanisi wake. Lazima tuwe tunapata maelekezo katika kila kona, hasa ukizingatia Qur'an tukufu. Hii ni kalamullah ambayo almutaabadu biqiraatihi bitilawatihi, kwamba unaposoma Qur'ani vizuri wewe uko ndani ya ibada na unalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Si vyema tena wewe unaharibu na kwenda kufanya jambo la thawabu bado tena unaanza kupata dhambi. Hii haijakaa sawa. Mpaka hapa nafikiri tutakomea hapo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tupate mapumziko madogo, au tunayesema tupate break kidogo, insha Allah tutakuja tuendelee tena tuone nini tunachohitajika sisi kama wasomaji wa Qur'an. Waffaqana Allah. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Baada ya mapumziko mafupi, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'ani, sasa tuko na mambo ambayo yaliyoharamishwa katika Uislamu kwa msomaji wa Qur'ani. Baada ya kushamaliza zile sakta ambazo ni nne anazosimama imamu wetu Hafs, anazonyamaza Imamu Hafs. Sasa mtunzi wa kitabu kaona pia atupe ujumbe mfupi kuhusiana na mambo ambayo yaliharamishwa yanayotendeka na watu ambao nao wameamua kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tuone ni mambo gani ambayo tumeharamishiwa kuyafanya wakati tunaisoma Qur'an. Sasa hapa tutapata ufafanuzi kama asemavyo, faslun fi bayani al-umuri al-muharrama, fafanuzi katika mambo ambayo tutayabainisha yaliyoharamishwa ndani ya Qur'an. Al-umuru allati hurrimat hiya allati ibtada'atha al-qurra fi qira'ati al-Qur'an, ni yale mambo ambayo Wameyazusha baadhi ya wasomaji wa Qur'ani tukufu. Swali likaja, ma huwa au ma hiya allati ibtada'atuhu qurra'u zamanina, ni mambo gani hayo ambayo walioyazusha wasomi wetu wa zama hizi? Jawab, alladhi ibtada'atuhu qurra'u zamanina, mambo ambayo wasomi au allati ibtada'atuhu qurra'u zamanina hadha, walioyazusha wasomi wetu baadhi yao katika zama zetu hizi, fil qira'ati, katika usomaji wa Qur'ani, ashya'an kathira, vitu vingi sana. La tahillu wala tajuzu, si halali bali havisihi. Liannaha, kwa sababu mambo hayo, takunu fil qira'ati, huzuka katika usomaji, imma biziyadatin anil hadd, imma kwa kuzidisha na kuongeza zaidi ya kiwango, kwa maana imma mada au binaqs, au kupunguza kabisa mada, au binaqsin anhu, au kuipunguza mada. Wadhalika, na hilo biwasitati al-angham, inapelekea kuzidi au kupungua kwa mada au ghunna, hasa pale ambapo mtu anapoleta zile naghma. Liajli sarfi nnas, lengo lake mtu huyo au miongoni mwa hawa wasomaji wa Qur'ani wa zama zetu hizi, hawa wazushi, ni kwa sababu tu ya kuwashawishi watu ila samaihim, wawasikilize, wal isgha ila naghamatihim, na kuweza kusikiliza zile naghma zao, kwamba hii ni bayati, hii ni ajem, hii Hijaz, hii bayat, hii nahwandi, namna hiyo. Famin dhalika alqiraa, miongoni mwa qiraa kama hiyo, mara nyingi husoma bil alhani almutriba, huleta tumbuizo zile tunaita alhan, lugha au namna almutriba za kutumbuiza, tena almurajjia, wakiwa wanarudia rudia, katarjii alghina, kama vile watu wanavyoimba nyimbo wanavyorudia rudia, na si utaratibu wa Qur'ani. Fa inna dhalika mamnu', hilo limekatazwa, lima fihi min ikhraji tilawa, ni katika mambo ambayo ndani yake unaondoa moja kwa moja heshima ya usomaji wa Qur'ani, unaondoa kabisa an awda'iha, katika zile sehemu zake, heshima yake, hadhi yake, wa tashbihi kalami rabbil izza, na kuyafananisha maneno ya Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo mwenye ushindi, bil aghani, unafananisha maneno ya Allah na nyimbo, allati yuqsadu biha at-tarab, nyimbo ambazo zinakusudiwa kama ni tumbuizo. Walam yazali salaf, hawakuacha kuwa watu wa tangu, watu waliokushapita huko wacha Mungu, salafu salih, yanhauna an at-tatrib, walikuwa wanakataza watu wasitumie Qur'ani kama tumbuizo. Wa huwa an yatarannama bilqiraa, mtu anaimba, analeta ghunna katika usomaji wa Qur'ani, analeta wimbo katika Qur'ani, ananunika na Qur'ani, fayamudda, anafikia kuja kuvuta fi ghairi, fayamudda inakuwa ni sababu ya kuvuta fi ghairi mahali almad, sehemu ambayo hakuna mada. Wayazidu fi almad, na kama kuna mada anazidisha mada, ma la tujizuhu alarabiyya, lugha ya Kiarabu haijaruhusu. Wa minha, na kuna vitu ambazo vipo, anasema kuna shay'un yusamma bitarqis, kuna kitu kinaitwa at-tarqis. Wasomi wa zama zetu hizi wamezusha hicho. Tarqis ni kule kurusha mtu sauti yake, anayerusha. Wa maanahu anna ash-shakhsa, kwamba mtu yuraqis sautahu, anairusharusha sauti yake, Bilqiraati, wakati anaendelea na usomaji, fayazidu fi hurufi almaddi, anafikia kuja kuzidisha zile herufi za madda, kwa maana anavuta harakat zaidi ya mbili kama sehemu ya kuna maddu tabi'i, na zikiwa ni maddu alfar'i, kwa maana haraka nne, basi uzidisha kutoka kwenye nne mpaka sita, na sehemu ya haraka sita uzidisha zaidi ya sita. Biaithu yasiru kalmutakassir, wakati wa usomaji wake anakuwa kama mtu vile aliyevunjika. Alladhi yaf'alu ar-raqsa, tunamfananisha na mtu ambaye anayecheza alafu kavunjika mguu. Kwa hiyo uchezaji wake unakuwa ni wa kurukaruka, na yeye anaposoma Qur'ani anarukaruka mfano wa mtu ambaye anacheza mziki ili hali amevunjika. Waqala ba'dhum, baadhi yao walizungumza wakisema, huwa an yaruma, usomaji huu wa arraqs ni mtu anakusudia asakta, kunyamaza, ala sakini, unamwona kabisa anakusudia, ana huyu anaenda kusoma kwa sakna, thumma yanfiru anhu, halafu anakimbia hapo maa alharakati, pamoja na kuongeza haraka, yani anatia haraka baada ya kutoka kwenye sukuni anaweka haraka, kwa maana fata au kasra au dhamma, fi adwin, mbio mbio, wa harwala, na ule ukimbiaji wa hovyo hovyo. Wa minha shay, na kuna kitu kingine yusamma bitahzin, wanaita tahzin. Utamsikia msomaji anasoma kama vile amehuzunishwa sana, kana kwamba anataka kulia. Wa huwa an yatruka, na usomaji huu wa kujifanya yeye amehuzunika sana, anaacha msomaji tibaa, ile tabia yake, wa adatahu, na desturi yake, fi tilawati, ya usomaji, wa yati biha ala wajhin, analeta sasa tabia nyingine inakuwa katika sura akhar nyingineyo, kaannahu azin, kana kwamba mtu aliyehuzunishwa sana, yakadu an yabkia, anakaribia kulia, min khushu'in, kutokana na khushu'i, labda amefikwa na khushu'i ya hali ya juu, wa khudu', unyenyekevu, kwamba Qur'ani imemuingia vizuri kiasi ambacho anafikia kutaka kulia. Ni sehemu ya kuwafanya wale wanaomwangalia waone kana kwamba amehuzunika kweli kweli, bali ni act tu. Wa innama nuhiya anhu, hakika si vingine hilo limekatazwa, lima fihi min riya, kwa sababu ndani yake ni ria. Anaonyesha kana kwamba analia, kumbe wala hali wala hayupo kabisa kwa upande huo, na wala haijamgusa hivyo, bali ni kuwafanya wale wanaomsikiliza waone kana kwamba yeye analia. Hii ni haramu kwa sababu ni ria. Wa minha shay, na kuna kitu kingine kilichokatazwa, yusamma bitar'id, inaitwa tar'id. Tar'id ni kuibaruza sauti. Wa maanahu anna shakhsa yura'id sautahu, anaibaruza sauti yake bilquran, kwa maana anaitetemesha sauti huku akisoma Qur'ani, kaannahu yar'adu, kana kwamba vile yeye anatetemeka, min shiddati bardin, kutokana na baridi kali. Wao wanatokea na wapo waliokuwa hasa hasa wale wanaosoma tajwidi kwa kushika masikio. Hii inatokea sana. Hii pia katika vitu vimekatazwa, si vyema kujifanya unatetemeka na ili kuirusha rusha sauti yako watu wasikilize sauti. Hapana, Qur'ani si sauti, bali sauti ije ifuate Qur'ani, sio sauti yako ifuatwe na Qur'ani. Hapana, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alieleza kwenye upande huo, alisema zayinu aswatakum bilquran, zipambeni sauti zenu kwa Qur'an, sio zayinu alqur'ana biaswatikum, muzipambe Qur'ani kwa sauti zenu. Hapana, hii riwaya imefutwa na riwaya zayinu aswatakum bilqur'ani, si zayinu alqur'ana biaswatikum, kwani Qur'ani ni kamilifu, haipambwi na kitu kingine, bali maneno, sauti zetu ndio zitapambwa na Qur'ani, kwa sababu sauti yako tu, chukua mfano, je, utakapoibaruza tu bila kuwepo maneno itapendeza? Uanze tu haitakubalika. Lakini yakiwepo maneno ndani yake, wa idh qala, ndio yanapendeza kwa sababu kuna maneno. Sasa sauti yako imependeza kwa nini?
kwa maneno ya Allah. Kwa hiyo maneno ndiyo yaliyopamba sauti yako. Kwa hiyo lazima tuheshimu Qur'ani, tusifuate sauti zetu. Kwa hiyo Shekhe anatahadharisha, hii si kitu kizuri, bali ni kibaya na ni muharrama. Mtu kutengeneza mazingira ya kuitetemesha sauti na kujifanya kana kwamba anatetemeka kutokana na shida au baridi kali, wakati maskini hakuna baridi wala sio hivyo. Au alamin, au kana kwamba vile mtu ana machungu makali ambayo asaba au yaliyomfika. Wa minha, na kuna kitu kingine wanachuoni hao wamezusha wasomaji wa tajwidi, shay'un, kuna kitu anasema shay'un akhar yusamma bitahrif, kinaitwa at-tahrif. Hii tahrif ahdathahu haulai alladhina yajtami'una wa yaqra'una bisautin wahid. Tahrif ni aina ya usomaji ambayo wameizusha hawa wasomaji, na namna ya usomaji wenyewe wanakusanyika kama vile darasa duara, wanakusanyika pamoja, halafu wanaisoma Qur'ani bisautin wahidin, kwa pamoja. Kwa mfano wanaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, pamoja wote kama watu watano au 10 wamekubaliana. Halafu wayati ba'dhum bi ba'dhi kalima, baadhi ya wale waliokusanyika katika usomaji anasoma mtu kipande neno moja. Kwa mfano alif lam mim, anakuja yule wa pili anakuja kuendelea na neno lililobakia, wal akhar bi ba'dhiha, neno linalokuja alif lam mim, mtu wa pili dhalikal kitabu la raib. Anakuja mwingine watatu, fihi hudan lilmuttaqin. Yani wale watu kama 10 kwa sauti moja, lengo lao wao wanachunga sauti, yani ile naghma, na sauti isiharibike ikafanana kana kwamba anayesoma ni mtu mwingine. Yani wametengeneza utaratibu, wanafanya mazoezi, wanafanya rihaso, alafu wanakuja sasa kukaa pamoja, ili wewe ukisikia usione tofauti kwamba hapa wamesoma watu wangapi, bali unahisi kana kwamba mtu mmoja tu anayesoma. Huu utaratibu wameuleta unaitwa at-tahrif, ni usomaji wa neno kwa neno mpaka wanafika mwishoni mwa aya wamesoma watu wote kama watano, na bila ya kuonyesha kwamba hapa kuna mabadiliko ya aina yoyote na bila kuweka gap. Ndicho wanachokifanya. Hii ni aina ya usomaji inaitwa at-tahrif. Wayuhafidhuna, na wanachokijali wao, wanachokizingatia, ala muraati al-aswat, wao kuchunga sauti tu, fadlan anil ikhlal, bila kujali uharibifu, bitadhimi kalami al-jabbar, hawajali kwamba wataharibu utukufu wa maneno ya Allah al-Jabbar. Fa kullu dhalika haram, yote hayo yameharamishwa. Yamtani'u qubuluhu, haikubaliki. Wayajibu radduhu, na inawajibika kila mwalimu, kila mwanachuoni, kila muislamu muumini apinge vikali, wa inkaruhu ala murtakibihi, na kumchukia, kwa maana kumkataza yule ambaye anayefanya jambo hilo. Wallahu a'lam. Mpaka hapa ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Ijue Qur'ani kupitia Kishki TV, tunakomea hapa insha Allah mpaka tutakapokuja kukutana tena katika kipindi kijacho. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.